Tunaangazia juu ya siku ya utalii duniani, lakini iliyoambatana na maonesho ya itwayo Karibu Kusini. Tutaangalia kwa undani juu ya hiki ambacho nimekujuza, na ili kuyazungumza haya ninao hapa wageni. Ninaye Mheshimiwa Amina Masenza, yeye ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Pamoja naye ninaye Deogratias Mdamu, kumradhi Mdamu, yeye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Karibuni sana.
Asante sana.
Pengine tukianzia kwenye hili la siku ya utalii duniani pamoja na maonesho ya Karibu Kusini, mkurugenzi wa utalii, hasa kwa nini mliona kwamba kuwe kuna siku hii? Nini hasa chimbuko la uwepo wa siku hii ya utalii?
Asante sana. Siku ya utalii duniani inaadhimishwa kila tarehe 27 Septemba ya kila mwaka kwa ajili ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa sekta ya utalii katika kuchangia maendeleo ya taifa, maendeleo ya watu binafsi katika nyanja za utalii.
Okay.
Na tunafahamu kwamba utalii ni chombo muhimu sana cha kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kimazingira na kisiasa. Kwa hivyo hii siku ilianza kuadhimishwa mwaka 1980 baada ya kupitishwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa wa Shirika la Utalii Duniani kwamba tuwe na siku maalum ya kuhamasisha umma duniani uweze kuchangia na kushiriki katika shughuli za utalii kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa sekta ya utalii duniani.
Na itaadhimishwa lini?
Hii itaadhimishwa tarehe 27 na tutakuwa na maadhimisho ya wiki nzima huku mkoani Iringa, na kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atavyoifafanua, kwa mwaka huu tunajikita zaidi kuunganisha shughuli za utalii na maendeleo ya viwanda.
Aha.
Kama ilivyo mwongozo wa saizi wa serikali yetu kwamba shughuli zetu zijikite zaidi kuleta maendeleo ya viwanda kwa ajili ya ustawi wa uchumi wa taifa letu.
Wa taifa, Tanzania ya viwanda. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni mwenyeji sasa wa Karibu Kusini.
Yes, Tanzania ya viwanda.
Naam.
Ehe, pengine kwanza unajisikiaje kwa Iringa kupata fursa hiyo?
Najisikia fahari, najisikia ni sehemu ya Tanzania katika mchango wetu kutoka mkoa wa Iringa. Ndio.
Ni mikoa mingapi itahusika?
Mikoa iko sita ambayo iko nyanda za juu kusini, ambayo Njombe, Iringa, Songwe, Rukwa, Ruvuma pamoja na Katavi.
Okay.
Ndio.
Aha. Na yapi sasa Iringa ambayo mmewaandalia Watanzania?
Kwanza nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania na wawekezaji wale ambao wanashughulika na sekta ya utalii. Tumekusudia kuendelea kuifungua kusini kiutalii kwa sababu nyinyi ni mashahidi, utalii mwingi muda mrefu umekuwa umejikita kaskazini, lakini ziko fursa za kitalii katika kanda za juu kusini ambazo zinaweza zikaongeza ajira, lakini pia zikaendeleza historia, maana utalii mwingi kusini unaigusa historia, ekolojia, na tuna uhakika kama tutaifungua kusini na watalii sasa watasambaa, hapatakuwa na msongamano wa watalii na magari mengi katika eneo moja, na pengine wakigundua uzuri wa kusini na mambo yaliyoko katika mikoa hii niliyoitaja, tutajikuta tunazalisha ajira nyingi na kuwawezesha Watanzania katika kushiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa Tanzania.
Wa taifa.
Ndiyo.
Naam, kaimu mkurugenzi, sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta ambayo inachangia pato kubwa sana la taifa, hasa kupitia fedha za kigeni. Hali ya utalii ikoje sasa kwa taifa?
Kwa kweli hali ya utalii kiuwekezaji inaenda vizuri. Yeah. Hivi sasa kwa mwaka huu tumekuwa na tuseme mafuriko ya wageni katika hifadhi zetu mbalimbali, na saa hizi tunaelekea mwisho wa msimu ule, msimu wa utalii.
Aha. Msimu mzuri wa utalii.
Msimu mzuri wa utalii.
Okay.
Sababu nchi yetu imekuwa ikipokea, ni nchi maarufu kwa watalii, hasa watalii wanaokuja kutembelea hifadhi, wanaokuja kutembelea maeneo ya bahari, na sasa tunaanza kufungua zaidi utalii wa utamaduni na mambo ya kale. Kwa hivyo ukanda huu wa kusini una hizo fursa nyingi ambazo tunataka pia watalii wanaokuja hapa nchini ambao sasa wanazidi kuongezeka waweze kutembelea maeneo mengine ya nchi, hasa ukanda huu wa kusini ambao sasa ndio tumejikita zaidi.
Okay. Mkuu wa mkoa wa Iringa, nafahamu mkoa wako una hifadhi pia Ruaha.
Ndiyo.
Na hali ikoje kwenye hifadhi hii?
Hali ya hifadhi yetu ya Ruaha ambayo ndiyo hifadhi kubwa Tanzania na iliyo na makundi makubwa ya wanyama, tembo, simba na kadhalika, ni nzuri, lakini si nzuri sana kwa sababu ya hali ya ukame uliopo. Ukame wa maji kutokutiririka katika mto Ruaha unaathiri sana ustawi wa ekolojia katika hifadhi hiyo, na kwa sababu hiyo tumeamua kuweka mkakati maalum katika kupambana na uharibifu wa mazingira ili tuone jinsi gani tuendelea kuokoa ekolojia hiyo.
Viwanja vya Kichangani kuanzia tarehe 27 mpaka Oktoba 3 ndio wenyeji wa Watanzania.
Haswa.
Umewaandaaje Wanairinga kuwapokea Watanzania?
Wanairinga tumejiandaa vema. Tutakuwepo kwenye uwanja wa Kichangani na maonyesho yataanza toka tarehe 27 kama alivyosema mkurugenzi, na tutayamaliza tarehe 2 mwezi wa 10. Tunatarajia kufanya ufunguzi rasmi tarehe 29, na baadaye tarehe 31 tutakuwa na makongamano maeneo mbalimbali yatakayogusa umuhimu wa utalii, lakini tukihusisha na utamaduni wetu pamoja na ukuzaji wa uchumi. Watashiriki vijana, lakini watashiriki watu wazima katika maeneo tofauti tofauti. Ni matarajio yangu kwa tabia ya Wanairinga, sisi tuko tayari kuwapokea wageni wote na wakaribie, waje waonje hali na mandhari nzuri ya mkoa wa Iringa.
Ya Iringa. Asante sana. Mkurugenzi, kwa nini mmeunganisha shughuli hii ya utalii na maonesho ya SIDO?
Safi sana. Utalii ni shughuli ya kibiashara, ni shughuli ya kiuchumi. Na dhima ya mwaka huu ama kauli mbiu ya mwaka huu ni utalii kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo tumetumia fursa ya maadhimisho ya siku ya utalii duniani kuunganisha na maendeleo na kuchangamsha maendeleo ya sekta ya utalii. Sasa viwanda kupitia SIDO. SIDO ni viwanda vidogo vidogo ambavyo vinapatikana hadi maeneo ya chini huko katika mawilaya yetu na hata katika vijiji. Ndiko ambako unazalisha bidhaa za kilimo, za ufugaji, unaziunganisha katika mnyororo wa matumizi na hata mtalii anaweza kazitumia. Kwa hivyo hapa tunapata maeneo mawili, utalii na uzalishaji, vinapokuja kuchangamsha masuala ya viwanda, na hatimaye tunapata mnyororo mzima wa uchumi wa viwanda ambapo utachangiwa kutokana na hii shughuli ya biashara ya utalii.
Okay.
Kwa maana hiyo tumeunganisha hizi nguvu mbili, siku ya utalii duniani na maendeleo ya viwanda, ili Watanzania tuweze kujiletea maendeleo na kuweza kuhamasishana kujenga uchumi wetu kupitia shughuli za utalii na viwanda.
Safi kabisa. Mkuu wa mkoa, nafahamu Iringa ina kabila zaidi ya moja.
No.
Na mkurugenzi amegusia hapa juu ya utalii wa kitamaduni.
No.
Mmejiandaa katika hilo pia kwamba tukija pale tuwaone wakidua wakifanya Naam.
Ndiyo. Na tutakuweko na siku maalum ya mashindano kwa ajili ya utamaduni ambayo itakuwa tarehe 1.
Okay. Okay.
Kwa hiyo njoo utaona wanadua, lakini utaona na vazi lao.
Vazi.
Vazi lao. Nilisema Tunajaribu pia kupanua swala la ujenzi wa utamaduni, na katika mikoa ya kusini utalii utajikita pia kwenye swala la historia. Katika mkoa wetu ni mmoja wa mkoa ambao una historia ambayo inabeba nchi hii, vita vya Majimaji, lakini mapambano ya Mkwawa na ukoloni. Katika mambo hayo huwezi ukakwepa. Watalii wengi wanataka kusikia habari ya Mkwawa, lakini wanataka pia kuona ni vitu gani ambavyo alifanya. Tunajaribu kuwapeleka wapi alijificha na vita ile alipigania wapi, na baadaye haya mwisho wa kushindwa kwake alishindwa wapi.
Alishindwaje?
Lakini yote hiyo ni kukuza utamaduni pamoja na historia ya nchi yetu.
Kuna wakati tumemsikia Mheshimiwa Rais akizungumza juu ya viwanda vilivyokuwa vimebinafsishwa lakini havifanyi kazi, na kwenye baadhi ya mikoa tumeona hatua zikichukuliwa, na tunazungumza hapa juu ya utalii na viwanda. Kwa mkoa wa Iringa kuna viwanda vyovyote ambavyo viko katika kundi hilo, na pengine kama kuna lolote kutoka kwako ukiwa kiongozi wa serikali pale?
Kwetu hakuna kiwanda ambacho kilibinafsishwa alafu hakikufanya kazi, lakini ziko shughuli za ushirika ambazo zilibinafsishwa lakini watu wakazigeuza kuwa jambo jingine.
Fanya kazi. Okay. Okay.
Tumefikisha kwenye uongozi na tunaendelea kulishughulikia na kuona kwamba zile mali za ushirika ambazo zimetumika vibaya zinarejeshwa kwa wenyewe. Ndiyo.
Mkurugenzi, kuna hili swala la utalii, nafikiria haya maonesho ni kwa ajili ya ndani tu ama mmeyaweka hata kwa nje ya mipaka, pengine kuna namna ili kuvutia watu wakaja kushiriki?
Kwa mwaka huu haya maadhimisho yanayofanyika Karibu Kusini hapa mkoa wa Iringa yamekuwa na washiriki zaidi kutoka hii mikoa ya jirani ambayo Mheshimiwa mkoa ameitaja.
Okay.
Lakini tuna maadhimisho mengine ambayo huwa tunawashirikisha majirani zetu, na ndio lengo ambako tunaelekea huko kutanua maadhimisho yetu kwa kushirikisha majirani zetu. Onyesho nalolizungumzia hapa ni ile siku ya Majimaji ambayo huwa tunaiadhimisha kule mkoani Ruvuma. Lile ni tamasha ni kumbukumbu kubwa ambayo inaunganisha majirani zetu kutoka Msumbiji, kutoka Malawi mpaka Afrika Kusini.
Ya Kusini
Na ukizingatia kwamba hii vita ya Majimaji ilihusisha ndugu zetu wa Ngoni ambao wana asili ya Afrika Kusini.
ya Afrika ya Kusini.
Hata kadhalika hata wale wa ndugu wa Wajerumani ambao walishiriki huwa wanatumia fursa hiyo kuja kutembelea huku kwetu. Kwa hiyo utaona namna gani tunavyozidi kutanuka na kuweza kugusa sasa nje ya mipaka yetu. Kwa hivyo ni lengo la kukuza utalii katika ukanda huu wa kusini. Tutaanza sasa kushirikisha na wenzetu wa nchi jirani. Mozambiki tayari wameshaanza kulizungumzia kwa upande wa Mtwara huku.
Okay.
Jana nilikuwa huku Mtwara, walikuwa wameshatuma mwaliko kwa wenzetu mkoa wa Mtwara kuweza kushirikiana nao katika maadhimisho ya siku ya utalii duniani. Nafikiri muda si mrefu tutafungua mipaka na tuweze kushirikiana na wenzetu.
Asante, asante sana mtazamaji. Nilionao hapa ni kaimu mkurugenzi idara ya utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, Deogratias Mdamu, lakini pamoja naye ni mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza. Tunayoyazungumza ni shughuli ambayo inataraji kufanyika mkoani Iringa kwenye kiwanja cha Kichangani ambapo itaanza tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 3 ya mwezi Oktoba. Shughuli hapo ni utalii na viwanda. Yote hiyo ni katika kusherehesha Tanzania ya viwanda ambayo imekwisha anza na inashika kasi vizuri. Kwa sasa Evans, karibu katika michezo, na tuna bahati leo tuna mlezi wa wanaparuhengo.
Ya, wanapaluhengo wanatoka kwenye ngome ya Mkwawa ya Iringa, na nilikuwa namuona mkuu wa mkoa kipindi hicho akiwa ligi daraja ya kwanza, alikuwa akipambana kweli kweli kuhakikisha Iringa inaenda ligi kuu na imeshaingia, na saizi mambo vizuri safi.
Naam. Wapande.
Kulikuwa na mgogoro hapa na pale, mambo yamekaa safi.